Tunataka mfumo utakaorudisha nguvu kwenye wananchi, kwenye mikono ya wananchi. Mfumo huo ni mfumo wa uchaguzi, ni mfumo utakaowapa wananchi nguvu za kuamua nani awe kiongozi wako, nani awe mwenyekiti wako wa mtaa, nani awe diwani wako, nani awe mbunge wako, nani awe rais, ili akasimamie maslahi yako. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa bungeni. Wakati tukiwa bungeni, mshahara wa mbunge ulikuwa milioni 13 kwa mwezi. Kwa mwezi, siku moja, mbili, tatu, 30, 13 inaingia kwenye akaunti. Ukiona mbunge amekaa bungeni asubuhi mpaka jioni, kipindi kile tulikuwa tunalipwa 480,000. Leo mbunge akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia. Mshahara 18 kwa mwezi. Ukichukua insurance, ukichukua na malipo mengine, hizo ni fedha mbunge anakusanya. Sina tatizo na mbunge kulipwa mshahara mkubwa, sina tatizo kabisa, lakini hizo fedha ni kodi zenu. Wewe ukiuza ndizi pale stendi pakinyi ubushuru, uongo kweli? Ugiji mugundu umehangaika asubuhi mpaka jioni, hata akasukari kakulekera kuitaka tunako. Ukikata mkungu wako wa ndizi ubakire kwa baiskeli kuika mjini hano, wanakuambia kodi. Uongo kweli? Hizo pesa zinakusanywa, mbunge analipwa milioni 18. Jasho la mwananchi wa Mogabiri, jasho la mwananchi wa Tarime, Tunduma, Mbeya, Iringa. Lakini sasa huyu mbunge anawajibika vipi kwako? Huyu mbunge baada ya kuwajibika kwako kukusemea wewe, anajigeuza kuwa chawa wa Samia Suluhu Hassan. Akisimama, jambo la kwanza kabla ya kuwashukuru wananchi, namshukuru Samia Suluhu Hassan. Hivi nani aliyekupeleka bungeni? Ni wananchi wa Tarime au ni Samia kutoka Kizimkazi Zanzibar? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu leo kura haiheshimiki.